Takwimu za mwaka jana zimebaini kuwa wanawake zaidi wanapachikwa mimba licha ya kasumba inayoendelea kuwa idadi ya mimba zinapungua kufuatia hali ngumu ya kiuchumi na mtindo wa kisasa wa maisha. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno amevalia njuga na kuzamia takwimu hizi.
Naam, mtazamaji, iwapo unaamini kuwa idadi ya wanawake wanaopata mimba inapungua, basi tafakari tena. Kwani takwimu kutoka chimbuko la ukaguzi wa data za afya nchini umeweka bayana kuwa mwaka 2025 pekee wanawake milioni 1.8 waliripotiwa kuwa na mimba. Hii ina maana kuwa takriban wanawake 4977 waliripotiwa kuwa na mimba kila siku. Kati ya wanawake hao walioripotiwa kuwa na mimba, wanawake milioni 1.4 walizuru kliniki za ukaguzi wa afya ya uzazi kwa mara ya kwanza. Bila shaka, cha kutia moyo ni kuwa kuna wingu la matumaini, kwani idadi ya mimba za mapema imepungua kutoka asilimia 28 mwaka 2017 mpaka asilimia 16 mwaka 2025. Mwaka huo huo watoto milioni 1.2 walizaliwa, hii ikimaanisha kuwa watoto 3167 walizaliwa kila siku, ambayo ni sawa na watoto 131 waliozaliwa kila saa.
We know those mothers by name, by their ID card numbers, by their sub-counties, by the facilities they delivered in. We know the outcomes of those deliveries.
Kati ya watoto hao waliozaliwa, watoto 700,000 walizaliwa hospitalini, ambapo watoto 600,000 walizaliwa wakiwa hai na wengine 10,000 wakizaliwa wakiwa wameaga dunia.
For example, in Kenya, about 40% of deliveries take place in the primary care facilities. That's about 600,000.
Kulingana na idara ya takwimu nchini KNBS, watoto milioni 1.1 walizaliwa mwaka 2024, ambapo idadi ya wanaume waliozaliwa ilipiku ya wasichana. Hivyo basi, kati ya mwaka 2024 na 2025 kumekuwa na ongezeko katika idadi ya watoto waliozaliwa baada ya watoto 48,572 zaidi kuzaliwa. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.